Nitakuwepo, mimi na wewe mpaka pepo.
Nimeshakueleza leo ndio mara ya mwisho kuongelea jambo hili mimi na wewe. Nadhani umenielewa.
Baba, hivi tuongelee jambo hili mpaka lini lakini?
Lakini nini? Kila baba katika ulimwengu huu anataka kuona mwanawe na familia. Siku unakuja hapa na mkwe wangu, lakini sio wewe.
Sawa. Ila nipe muda.
Kwani wewe shida iko wapi? Kuna mtoto wa kike wa mzee Mavunyira. Tena mtoto yule binti katulia, hana shida. Isitoshe familia yake tunaelewana. Shida yako iko wapi?
Sasa mzee, nitaoaje mtu kwa utashi wako wewe? Hata kama sijampenda ni muoe.
Utake usitake, mimi ndo nimeshaamua. Na wiki ijayo napeleka barua.
Du?
Na hata mimi wakati naoa nilichaguliwa mwanamke mama yako na wazazi wangu. Tukapendana kila kitu, nikakuzaa wewe na ndugu zako wengine mpaka leo unavyoona.
Mimi sijakataa, ila maisha hayo mzee yalikuwa yenu ya zamani. Sasa hivi mtu upate mtu aliyokuwa sahihi unayempenda mwenyewe kutoka moyoni mwako. Lakini kwa sababu mzee wangu umeamua, hata nikisema nini huwezi kunisikiliza. Ukiulizwa ndo mzazi, nikisema sana nitaonekana mkorofi, nitaonekana na sina adabu. Ila unanikosea, unanikosea.
Na ndio nimeshakwambia utake usitake nitafanya hivyo. Wasalimie.
Sema utaonekana sana. Unaondoka.
Wasalimie nimekwambia.
Ah, ni kheri sana kwangu leo kukutana na wewe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na leo kwangu umeona nini tena?
Sio leo tu. Siku zote nitakuwa hivyo. Unajua Naima, unapomwona mtu, mnyama, binadamu, sijui wadudu, ndege, kuna sehemu ameng'ang'ania, basi jua hiyo sehemu aliyong'ang'ania kuna faida umeiona ndani yake.
Niambie, kwangu umeona nini?
Wewe kwako nimeona nuru yenye kuangaza maisha yangu.
Hizo ni ndoto za mchana, na kama ni za usiku basi ulilala bila dua. Pole yako unayeota ndoto za ajabu.
Naima, Naima, tafadhali usiondoke. Naomba unisikilize. Usione napata shida, napata tabu juu yako. Nina sababu za msingi. Mimi sio kama wale wengine wauni wauni, vijana wajinga wajinga wanaoongopea watu na kuwarubuni watu. Najua heshima ya ndoa, najua heshima ya mwanamke, thamani yake. Nahitaji kukuoa, nahitaji kuwa mama watoto wangu, mke bora, mke halali kwangu. Tafadhali pokea maombi yangu. Nahitaji kukuoa hata leo. Usinifanyie hivyo, nitaumia sana. Nakupenda Naima.
Naomba unikubalie. Naima.
Walokutesa ni wengi, ila sio mimi. Takupa ya kweli mapenzi, nikutoe
Mbona analia sasa?
da. Wenye mapenzi ya kweli ni ngumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, nafsi yangu.
Mama,
Be.
mimi kwanza nimefurahi sana kwa kufika hapa kwangu.
Asante baba. Nimefika.
Nadhani baba amekueleza kila kitu.
Baba ameniambia kila kitu na nimefurahi sana.
Nimefurahi sana pia kusikia hilo. Sana sana nijua utakataa barua yangu. Maanake sisi wazazi tunaweza tukapanga jambo, watoto nyinyi mkakataa. Lakini nashukuru sana mwanangu, kwako wewe hakuna hilo.
Hapana baba, mimi siwezi kukataa kwa sababu nampenda sana Muniri kwa jinsi ninavyomuona.
Ni bwana, nimefurahi sana mwanangu, nimefurahi sana sana kabisa. Nachofanya mimi ni kuwaombea dua, ndoa yenu iwe bora na mpate watoto bora.
Asante baba kwa dua yako. Baba, nilikuwa naomba niondoke kwa sababu kuna kazi naenda kumalizia.
Mimi nimekuruhusu mama, nenda, ila msalimie na baba yako, sawa? Mwambie namsalimu sana.
Sawa, nitamsalimia naye msalimie Muniri atapokuja.
Usijali, nitamwambia mama.
Haya, sawa. Kwa heri, Mungu akijalie.
Kwangu mimi huyu. Nani unasema jina?
Samira.
Samia. Karibu sana.
Haya. Asante.
Hii mko si ndio huyu? La kwanza ana heshima, pili ni mchapakazi, anaonekana kabisa ni mchapakazi. Tatu, familia zetu zinafahamiana. Si ndio pakuoa hapa? Hapa ndipo utakapooa mwanangu Muniri, hapa hakuna mwingine.
Jua kali. Nimechoka kweli. Nipo zangu jasho hapa niende nikaoge. Nipopoe hapa niende zangu nikaoge. Kweli kwa kweli biashara imekuwa hazieleweki. Nani tena huyo? Mbona namba ngeni? Itakuwa ni nani? Halo. Halo? Hey, niambie. Nani wewe? Ah, kumbe wewe shoga yangu. Mbona umetumia namba ngeni? Sawa. Niambie. Huo mzigo wangu nije kuchukua au unanitumia ile pesa yangu? Ah, basi okay, nitakuja huko huko. Maana ukiituma ndugu yangu itakatwa. Nitakuja. Niko hapa hapa nyumbani ndo nimefika, yani nimechoka. Wewe nakuja huko huko. Sawa. Haya. Biashara zenyewe ngumu, jua kali, hata kwenye kulipana kwenyewe nako shida. Afu mtu Anashindwa kukulipa hela yako yote, mnazungushana hiyo hela eti mtu analipa nusu nusu. Kweli? Nitaifuata tu huko huko, sina jinsi.
Ah, kwa unafanyaje ndugu yangu?
Sielewi. Ukiangalia umri wangu ni kweli umefika wa kuoa. Sawa. Lakini shida ninayempenda, yaani anielewi kabisa.
Alafu yule babako sasa unamwepukaje?
Kaka, ndo neno. Alafu mbaya zaidi, barua ameshapeleka. Anasikia kesho anapeleka posta.
Sema nini mwanangu? Mimi nakushauri kubaliana na yule mzee kwanza. Alafu isitoshe, mbona shemu mkali tu ule?
Ndugu yangu, yaani hujaelewa. Mimi siangalii ukali wa mwanamke ama uzuri wa mwanamke. Mimi naangalia moyo wangu umenipeleka wapi. Ila sina jinsi. Itabidi tu nikubaliane na hayo mawazo yako unayosema.
Yes. Mwanangu ndo maamuzi yake. Mwanangu oa. Nasema tupate uhakika wa msosi. Lini hiyo mwanangu?
Mwanangu nimeamini kweli mchawi ndugu yani.
Du. Mwanangu fanya hivyo.
Wewe kunishauri mimi hivyo?
Mwanangu fanya hivyo, shua fanya hivyo. Oa. Oa wanao nini? Sasa hizi tunaumiza kichwa, msosi wapi nini? Ili jiko liko nyumbani. Mwanangu uhakika.
Oa, achana hizo habari bwana.
Sema nini mwanangu? Hata kata kuchanga mimi ile nitakuwa niko mbele mbele, haina shida mwanangu.
Na leo tena
Inawezekana nakuudhi sana, lakini sio leo. Hii ni kila siku mpaka litimie lile lililoandikwa na Mungu.
huyo Mungu kaandika nini? Mbona unajiongopea wewe?
Unajua aliandikalo Mungu binadamu hawezi kulipangua. Au unataka mpaka tuletewe barua?
Sawa, acha mimi niwahi niendapo.
Samahani, tafadhali. Naomba nafasi ya mwisho ya kuzungumza nawe.
Sawa, zungumza na kusikiliza.
Naomba unifungue katika kifungo nilicho nacho.
Kifungo? Mbona sikuelewi?
Bila wewe ni sasa nipo katika kifungo. Unajua pumzi zangu zote zinatoka kwa jina lako, lakini hata damu yangu inatembea kwa jina lako. Wewe kwangu umekuwa kama oxygen na carbon dioxide. Ni vitu muhimu sana kwa binadamu. Bila wewe sina uhai. Tafadhali naomba unielewe.
Mimi nakushukuru kwa ule upendo wako ulioonyesha kwangu, lakini leo tu nataka nikujibu. Mimi nimeolewa na mume wangu.
Walokutesa ni wengi, ila sio mimi. Takupa ya kweli mapenzi, nikutoe adhabuni. Kumpata mwenye mapenzi ya kweli ni ngumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa.